Kupasha tulokuandalia na ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome leo ameongoza maafisa wa idara ya mahakama kote nchini kumwomboleza Hakimu Mkuu Monica Kivuti aliyefariki baada ya kupigwa risasi wiki iliyopita akiwa mahakamani. Jaji Mkuu pamoja na naibu wake Philomena Mwilu pia wameishinikiza serikali kuimarisha usalama wao. Zuya Walter anaarifu mengi.
It is well.
Biwi la simanzi lilitanda katika mahakama tofauti nchini na haswa katika mahakama ya Makadara ambako hakimu mkuu Monica Kivuti alipigwa risasi na kuuawa wiki iliyopita. Wafanyikazi wa mahakamani wakieleza jinsi tukio hilo lilivyowatia uoga.
When we hear any bang, the first thing most of us do is lie down and pray that it ends as soon as possible.
Marehemu Monica Kivuti alitajwa kama hakimu aliyependa haki na alifanya kazi yake bila uoga wowote. Familia yake ikimtaja kama mama aliyeipa jamii yake mwongozo mwema.
Together to mourn and comfort one another.
Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu alizungumzia visa kadhaa ambapo mahakimu na hata yeye binafsi walivyotishiwa maisha.
Soon after the nullification of the 2017 election petition, if I was in my car, I would be dead. Some stupid Kenyan shot at the car.
Mwilu anasema ripoti kuhusu usalama wa majaji na mahakimu zimekuwa zikipuuzwa na kuwaomba Wakenya kufuata sheria endapo hawatafurahishwa na maamuzi ya mahakama.
The remedy for us getting it wrong is not killing us. It is appealing. And if, as you say, we are corrupt, then prove it and go to JSC and tell them.
Jaji Mkuu Martha Koome akilinganisha mauaji ya hakimu huyo kama shambulizi la kigaidi, huku akiwaahidi wafanyikazi wa mahakama kwamba tukio hilo halitashuhudiwa tena.
The judiciary will work on boosting security across all court stations, like the CRJ has said. Meanwhile, the judiciary leadership will engage the executive and parliament to secure additional resources to support the implementation of all those recommendations.
Zuya Walter, Runinga ya Citizen.